Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwa jina naitwa mtumishi wa Mungu Godfrey Mwalongo, napatikana katika huduma Emmanuel Ministry. Leo tena kuletea somo linalohusu ndoto. Nini maana ya ndoto na tafsiri zake kibiblia? Ndoto ni lango ambalo Mwenyezi Mungu amemwekea mwanadamu yote anaishi hapa chini ya jua, ili Mungu apate kuingia kwake na kumfundisha kanuni, taratibu na sheria zake, ili Mungu apate kumwokoa yeye na wengine. Usidharau ndoto. Wengi wamedharau ndoto, hata zimewaletea fadhaa na mahangaiko mengi. Ndoto, Mungu anakuonya mambo yale yatakaye kupata baadaye, ili Mungu apate kuokoa wewe na wewe upate kuombea na wengine. Leo tunajifunza somo linalohusu ndoto. Ukiota ndoto unatoelea tonge la chakula na kumpa mtu, au kuna mtu anatoelea tonge na kukupa wewe chakula. Ndoto, ukiota ndoto unatoelea tonge au kipande cha mkate au chakula na kumpa mtu. Nani umeona unampa hilo tonge? Ni jirani yako au mke wako, mume wako au watoto wako au katikati ya watu. Hapo ulipoota ndoto hiyo, wapi? Kwenye taasisi yako, kwenye kanisa lako, kwenye huduma yako, kwenye ofisi yako. Hapo ulipoota ndoto unampa mke wako au mume wako. Mungu anakujulisha nini? Anakujulisha nini juu ya kuota ndoto unatoelea tonge kama chakula unampa mwenzio? Unampa nani? Au unapewa au anakupatia wewe? Mungu anakujulisha hapo ulipoona unaingiziwa roho ya kusaliti na kusalitiana, usaliti na kusalitiana, roho ya usaliti na kusalitiana kwa maneno. Chakula ni maneno, unamlisha. Chakula ni maneno, unaingiziwa roho ya usaliti na kusalitiana. Utasalitiwa, wanakupa tonge. Unasaliti, utaona wewe ndio unaitoa tonge kwa kutamka maneno. Tonge ni chakula, ni maneno ya usaliti na kusalitiana. Ukisoma katika kitabu cha Yohana 13:18 mpaka 30, Biblia inasemaje juu ya ukiota ndoto unatoelea tonge kipande cha mkate chakula unampa mtu nani? Huyo unayempatia ndiye msaliti. Huyo unayempatia hilo tonge ndiye msaliti. Ndiye msaliti. Unatakiwa kufanya nini sasa ukiota ndoto huyo unayempatia tonge ni mume wako au mke wako? Kama unampenda sana itabidi uombe rehema, uombe toba kwa ajili yake, na ukae makini kwa utulivu na Mungu, na umwambie akae na utulivu na Mungu. Yohana 13:18 na kuendelea, Biblia inasemaje ukiota ndoto? Haya nisemayo hayawahusu ninyi. Yesu anaombea wanafunzi wake, hayawahusu ninyi nyote. Haya nisemayo mimi nawajua wale niliowachagua, lakini lazima yatimie maandiko matakatifu yasemayo, yule aliyeshiriki chakula changu, yani tonge langu, amegeuka kunishambulia, amenigeuzia kisigino. Mimi nimewaambieni mambo haya sasa kabla hayajatokea, ili yatakapotokea. Amekuotesha mambo hayo kabla hayajatokea. Nimekuambia Mungu anakupasha mambo yatakayokupata baadaye. Amesema hivi, yule aliyeshiriki chakula changu, tonge langu, amenigeukia kunishambulia. Mimi nimewaambieni mambo haya sasa kabla hayajatokea, ili yatakapotokea muamini kuwa mimi ndiye Kristo niliyowaambia, na kweli yametokea. Kweli nawaambieni, anayempokea yule ninayemtuma mtumishi wangu ananipokea mimi, na anayenipokea mimi anampokea yule aliyenituma Baba Mwenyezi Mungu wa mbinguni. Aliendelea kusema, alipokwisha sema hayo Yesu alifadhaika sana rohoni, akasema wazi wazi, kweli nawaambieni, mmoja wenu atanisaliti. Wanafunzi wake wakaanza wakatazamana, wasiweze kabisa kujua anasema ni nani. Mmoja wa wanafunzi wake Yesu alikuwa amependa sana, alikuwa ameketi karibu na Yesu kabla. Basi Simoni Petro akamwashiria na kumpungia mkono, akamwashiria na kusema, muulize anasema juu ya nani atakayemsaliti, ili tuanze naye kumtandika hapa. Yani Petro alifikiri kwamba yule atakayemsaliti Yesu wangeweza kumwadhibu, lakini Yesu hakutaja. Mwanafunzi huyo akasogea karibu na zaidi na Yesu akamuuliza, Bwana ni nani? Yesu akamjibu, yule nitakayempa kipande cha mkate nilichochovya katika sahani ndiye. Unachovya katika sahani kipande cha chakula au chakula unampa mtu. Basi akatoa kipande cha mkate akakichovya katika sahani akampa Yuda mwana wa Simoni Iskariote. Yuda alipokwisha pokea kipande hicho, shetani akamwingia. Ulipoota ndoto, ndotoni tu unatoa kipande, unapewa kipande cha mkate au cha chakula, tonge la chakula, shetani alikuingia usiku ule ule. Ndio maana ukiamka unatakiwa ufanye nini? Shetani anadili sana na maisha yako ukiwa usingizini, ukiwa ndotoni, ndiye anaingiza mapando mabaya, kila roho chafu, ili ukiamka usiishi maisha yale Mungu aliyokupangia, uishi maisha ya kishetani shetani. Omba rehema, omba toba ili uondokane na kuishi maisha ya kishetani shetani. Tonge umempa nani? Tonge amekupa nani? Yesu akamwambia baada ya kutolea ile tonge na kumpatia, unachotaka kufanya kifanye haraka.
Lakini hakuna hata mmoja wale walio wanafunzi wake pale mezani alifahamu kwa nini alikuwa amemwambia hivyo. Kwa kuwa Yuda alikuwa mweka hazina, baadhi yao walidhani kwamba Yesu alikuwa amemwambia anunue vilivyohitajika kwa sikukuu, au kwamba alikuwa amemwambia akatoe sadaka kwa maskini. Basi Yuda alipokwisha kipande kile cha mkate cha tonge kile, akatoka nje mara, na ilikuwa usiku. Wewe umeoteshwa ndoto usiku, ilikuwa usiku wakati Yesu anampa kipande cha mkate msaliti, akamwambia kayafanye haraka, hujachelewa bado. Ukimkiri Yesu kwenye chako kwa ni Bwana na Mwokozi maisha yako, utaokoka na roho za usaliti na kusalitiana, kama Adamu na Hawa walivyokuwa pale katika bustani ya Eden. Mwenyezi Mungu anamwambia kwa nini mmefanya haya? Akamwambia mwanamke ulionipa. Na Adamu naye akasema mwanamke, na Hawa naye akasema nyoka. Wakaanza kusaliti na kusalitiana, roho za usaliti na kusalitiana. Ukimkiri Yesu kwa kinywa chako utaokoka, utaokoka na roho hizo zote. Asante ukinisikiliza, hata kapoonana tena wakati mwingine, wala wakati mwema. Usiache kusubscribe kwa kubonyeza kitufe cha kengele hapo, subscribe ili mambo yote kujulisha Mwenyezi Mungu, tupate kujua cha kumwomba Mungu ili tuwe salama. Amen.